J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Leo niko sehemu ambapo panaweza kubadilisha muonekano na taswira yako kwa sasa. Niko hapa J&R Mtita Unisex Saloon. Dada, mama, kijana ambaye unataka muonekano mzuri, kupendeza kwako ndio fahari yetu. Na tuko hapa kwa ajili ya kuhudumia, njoo tukupendezeshe leo. Tuko na Nasoro hapa kama kawaida, tuko zetu town tukipiga naye story baadhi ya mambo machache ambayo yanaendelea ndani ya klabu yake Young Africans, lakini kiukubwa zaidi vile ambavyo ushindi back to back wakiendelea kuupata ndani ya klabu yao. Nasoro huyo hapa. Tuna matokeo ya Simba Sports Club lakini pia matokeo ya Young Africans. Katika msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara wamepishana alama moja tu, na michezo ya kumaliza raundi ya mechi 15 za mwanzoni ndio ambayo inachezwa siku ya kesho na kesho kutwa. Nasoro ni aje?
Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu, Mungu wa rehma kutujalia baraka tele. La pili, kwanza nawapa pongezi mashabiki wenzangu tuliosafiri kutoka hapa mpaka Dodoma kuifuata timu yetu. Mungu katujalia tumeenda salama na tumerudi salama. Hili kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu.
Bwana Nasoro, sasa hivi ilivyo Young Africans imekuwa na ushindi back to back, yani ushindi ambao mfululizo mara kwa mara mmekuwa mkipata ushindi. Unadhani nini ambacho kinasababisha timu yenu sasa hivi kupata ushindi tofauti na michezo ya nyuma? Tulikuwa tukiona ushindi wa goli moja moja, mkapoteza michezo miwili. Hivi sasa tunaona goli bwana zinazidi. Zilikuwa mbili, alianza dhidi ya Namungo, Ramovic amekuja amempiga mtu goli tatu, amekuja amempiga mtu goli nne, goli nne. Katika michezo minne Ramovic ametengeneza magoli mengi sana. Nini ambacho unakiona?
Kwanza mimi nilishawahi kuzungumza hapa hapa na wewe ulikuwa unanioji. Nilikuambiaje? Mechi za kufungwa Yanga zimekwisha. Ukaniuliza kwa nini? Nikakwambia utakuja kupata majibu mbele ya safari. Sasa leo umeyaona. Labda nikwambie mwalimu kuna tofauti kaja kuileta kati ya Gamondi na yeye. Gamondi sisi tulikuwa tunashinda goli moja moja. Matokeo yake tukaja kufungwa. Timu ikawa inakata upepo. Mwalimu alivyofika tu swala la kwanza, ndio maana nikasema mimi hapa tunaenda kufanya vizuri. Mwalimu alivyofika swala la kwanza alisema wachezaji hawana stamina. Yaani swala la kwanza mwalimu wa Yanga alivyofika tu akasema wachezaji hawana stamina, nitalifanyia kazi. Bahati mzuri kalifanyia kazi, sasa hivi tunaona inapigwa lile pila la Kijerumani, gusa achia twende kwao. Watu wanachukua chuma 4-4. Maana watu walikuwa wanalalamika hawajaiona Yanga inashinda goli nyingi siku nyingi. Sasa hivi tayari Yanga ishaanza kufunga goli nyingi na timu zingine zishaanza kulalamika.
Lakini watu wanasema kwamba Yanga inashinda goli nyingi lakini mpira wa burudani umepotea tofauti na kipindi cha nyuma.
Mtu akikwambia Yanga mpira burudani umepotea, kamcheki akili. Ana akili timamu au hana? Kwa sababu Yanga hata kama tunafungwa mpira tunacheza sisi. Ilikuwa tunacheza sisi, tunafungwa sisi. Na mpaka sasa hivi sawa, na Dodoma Jiji tunaenda mapumziko, ball position sawa 80-20, mpira kacheza nani? Shoot on target sawa, Yanga akapiga 5, Dodoma Jiji kapiga 1. Mpira akacheza nani? Na mwanangu ambaye wanaokuambieni Yanga anashinda lakini mpira huonekani, kawaangalieni vizuri, wana akili timamu au hawana?
Mpira mbovu wanasema
Si ushaelewa? Hilo sisi tushawazoea. Kuna siku moja niliwahi kukuambia Babu Ali, kila Yanga inavyocheza wachambuzi wa Tanzania hawaishiwi maneno. Ila itafikia wakati watasema marefa wanawabeba Yanga, GSM kazamini timu nyingi. Ndio wakati tunaokwenda. Kwa sababu nakuambia hatuwezi kucheza mwaka mpya bila Yanga kuongoza ligi. Hii kaa nayo na hii clip iweke. Hatuwezi kucheza mwaka mpya bila Yanga kukaa kileleni. Iwe mvua, iwe jua. Jumapili Yanga anaenda kukaa kileleni.
kwamba unamuona Simba Sports Club kesho ikipoteza.
Kila siku nakuambia password za Simba tunazo sisi.
Mara mwisho Nasoro ameniambia Simba atapoteza. Ulikuwa mchezo wa mwisho, ulikuwa mchezo mwisho wa
Nakukumbusha nilikuambia mechi ya JKT Tanzania kama refa atachezesha fair, Simba anamwaga sare. Sawa, mpaka dakika 90 kamili Simba alikuwa kashamwaga sare. Zikaongezwa dakika 6, mwamuzi akaenda kutoa penalti anayoitaka yeye. Ndio ushindi aliopatia Simba. Lakini nilikwambia, na hii nakwambia tena. Hii nakwambia tena. Tena naiomba bodi ya ligi. Naiomba bodi ya ligi pamoja na bodi ya marefa.
Marefa akachezeshe mpira. Walisema wao wamesajili, wana timu quality. Si ushaelewa? Wanataka kutuoneshe mpira. Sasa marefa wachezeshe mpira tuone ile quality yao walosajili ndio hii.
Lakini Nasoro,
Kama marefa wanaenda kuchezesha mpira, Simba anakufa na Singida. Hii kanayo.
ukianza kulaumu marefa, marefa wamekuwa wakibeba Simba na Young Africans pia, sio upande mmoja.
Nataka nikuambie Simba katika ligi ya mwaka huu kaweka rekodi duniani haijawahi kuwekwa. Simba kacheza mechi 14 penalti 7. Duniani hamna. Shehe wangu hii kaiangalie mechi 14 penalti 7.
Juzi umepata penalti ya Dube.
Ndio maana nakwambia huyo aua anamsifia na magoli 7 na penalti 5.
Juzi umepata penalti ya Dube, ilikuwa penalti ile.
Na ndio maana uliona Dube akakataa kupiga penalti. Si Fuadi wa Yanga. Namba 9 Yanga hawezi kwenda kupiga penalti. Namba 9 wa Yanga anajiamini. Yeye atampata mtu kwa magoli anayofunga, sio ya kutengewa.
Nakuuliza ile penalti ya Dube kwenye dimba amejiangusha, Zikia akapiga penalti, ilikuwa ni penalti.
Ile sio halali. Sisi kama sio halali tunakwambia sio halali.
Kwa ile goli tulifute.
Utoa lile. Si hatuna shaka yoyote.
Na goli la Ibrahim Bacca ile la mkono.
Lepi. Goli la Ibrahim Bacca na kurudia tena. Maamuzi hana makosa. Sushe magoli yale duniani yanafungwa. Duniani magoli yale wamefunga watu wanne. Wa kwanza kufunga lile goli alikuwa Pele. Wa pili Maradona anawafunga Uingereza fainali. Wa pili wanakuja watatu Thierry Henry yupo na Arsenal, wa nne Ibrahim Bacca. Duniani huwezi kupata zaidi ya watu wanne.
Lakini kwa sheria za mpira wa miguu ni makosa, sio goli la halali.
Sheria ni makosa. Ila mwamuzi kama kaona wewe umepiga kichwa kumbe umepiga na mkono, akiita kati halali goli.
Kwa hiyo mwamuzi alikuwa upande wa Yanga.
Umeelewa? Mwamuzi hakuona. Kwa hiyo kwani Uingereza aliuliwa? Hilo mwamuzi hakuona. Baadaye Maradona haja kusema mkono wa Mungu. Hawamkumbuki.
Na ile penalty iliyosababisha Dube, mwamuzi alikuwa upande wa Yanga.
Umeelewa? Yanga haibebwi. Nataka nikwambie sisi tunachotaka watu wa Yanga, mpira uchezeshwe haki.
Kwani kwa JKT Yanga, JKT Simba alibebwa wapi?
JKT. Ewa. Kwanza kaangalie vizuri, nataka nikwambie leo. Kaziangalie mechi za Simba, kaangalie mechi za Yanga. Mechi za Yanga, golikipa alale, mtu aumie, asiumie, zinaongezwa 2. Hii nakugea mweki, kaiangalie vizuri. Kaangalie mechi za Simba. Kipa aumie, kipa asiumie, mpira uchezwe, asianguke mtu, zinaongezwa 6 au 7. Tena zinaongezwa hivyo kipindi Simba hajapata ushindi. Na marefa watu wanaochezesha marefa hao dakika hizo ukimwona anachezesha tatu malogo na wenzake, basi ujue lazima kuna goli la muda huo. Si tunajua.
Juzi ile ilikuwa penalty au sio?
Yepi? Hakuna penalti pale.
Lakini Shomari Kapombe kafanywa makosa.
Na nakwambia ile juzi ile juzi nataka nikwambie tena Babu Ali. Tungekesha kama Simba wasingepata goli. Maana mwamuzi aliambiwa asimalize mpaka mpira, mpaka Simba apate goli. Kwa hiyo mechi isingeisha ile. Mpaka leo ingekuwa inachezwa.
Bwana.
Wewe angalia Simba kama hajapata goli, mpira upo siku utakesha hapa.
Lakini JKT walishindwa kuidhibiti Simba kwa sababu penalty walicheza, Shomari alivutwa ndani ya nani? Ndani ya box.
Timu zina Simba anakamatwa vizuri na timu. Ila waamuzi wanaziangusha hizo timu. Tusifichane. Mpira sasa hivi wa haki. Walikuwa wanasifiana hapa, sijui kuna Ateba, sijui kachukuliwa Fernandez Dobola, sijui sasa unasikia? Sasa unasikia mjini?
Kwani Ateba umsikii?
Yu wapi? Bausa akashakamatwa. Bausa akakamatwa anashindwa lipi mechi ngapi hajashinda?
Anashinda ana goli ngapi?
Ana goli ngapi? Niambie wewe. 5. Dube ana ngapi? Mzize ana ngapi? Sasa anaongelewa kitu gani?
Vita se bado inaendelea.
Tusubiri uone. Bouncer kazi yake kulinda mageti, sio mpira. Tunakwenda tunakuja kuona yule bouncer, Simba amesajili bouncer, yule anakuja kulinda mageti, sio mpira. Mpira una wenyewe.
Unamkosea heshima professional player yule.
Nani?
Ateba.
Professional wangapi wamekuja Simba wamefeli? Itakuwa yeye.
Yupi amefeli professional?
Wapo wengi tu.
Yanga pia walikuwepo, walifeli.
Ah, miaka hiyo sio sasa hivi.
Miaka ipi Nasoro unazungumzia?
Hiyo iliyopita sio sasa hivi. Sio rahisi, sio rahisi LC.
Kwani Hafidhi Konkoni akufeli?
Nani? Kwani akufeli huko sio anacheza Yanga Afrika hafai.
Hafidhi Konkoni.
Mchezaji anaachwa Yanga Afrika sehemu nyingine anacheza. Sawa, nataka nikwambie kitu kimoja. Ndio maana nakwambia wapi nani unamsikia anawika?
Je, mchezaji anayeachwa Simba? Chama.
Wapi?
Yanga Afrika.
Chama aliachwa Simba? Chama hakuachwa Simba, Chama ndio aliyoiacha Simba. Labda nikwambie kitu kimoja, historia ya Chama Inabidi leo Babu Ali nikuweke sawa. Kwa sababu watu wengi hawajui, wanasema Simba kaiacha, Simba wamemwacha Chama. Uongo, wanajificha kwenye kivuli chao. Chama kaanza kuikataa Simba mapema. Ligi inakaribia kuisha, Simba walikuwa wanataka kumsaini Chama. Chama akasema yeye muda wa kucheza ushakwisha. Simba wakampa baraka kwa kweli nenda. Hawakujua kama anaenda wapi, anaenda Yanga. Chama watu walivyoanza tetesi za kutaka kwenda Yanga na kwenda Yanga, Mohamed alimpigia simu, si tupo na Chama.
Bwana
Labda nikusimulia, si tupo na Chama, Mohamed anampigia simu.
Jangwani,
Sawa, tunajua sisi tulikuwa naye wapi Babu Ali.
kupe kodi.
Mohamed anampigia simu, njoo Dubai. Sasa hapo kamwacha nani, kamwacha mwenzake? Wewe mwanamke uliyomwacha unaweza kumwambia njoo?
Hawa wachezaji wengine wakina Israel Mwenda, kuna Jonas Mkude wametoka Simba na wanacheza Yanga.
Ewa. Hakuna mchezaji si Yanga akamchukua anatoka Simba. Maana kumchukua mchezaji awe na mkataba, sisi tunaenda kuvunja mkataba. Mwenda sisi tumemchukua anatoka zake wapi? Singida Black Star. Ni mchezaji wa Singida Black Star. Mkude kachukuliwa mchezaji huru. Wameshindwana na Simba, niacheni, kaachwa mchezaji huru, Yanga amechukua. Unasemaje? Na pili nataka nikwambie kwanza. Hili watu wengi wanashindwa kuelewa na watu wengi sana wanakuambia Simba timu kubwa, Yanga inaenda kuchukua wachezaji. Hivyo duniani timu kubwa inachukuliwa wachezaji au timu ndogo?
Kwani Simba sio timu kubwa?
Nakuuliza swali. Wachezaji watu wanaenda kuchukua timu kubwa au timu ndogo?
Popote wanachukua.
Babu Ali, usiogope kuzungumza. Wachezaji wanaenda kuchukuliwa timu ndogo. Simba ni academy ya Yanga Afrika. Simba ni academy ya Yanga Afrika kwa sababu Yanga anaangalia saizi mchezaji gani kakua kiwango naende kuchukua.
Tegemee mtaenda kuchukua Joshua Mutale.
Hatuende kuchukua Mutale. Mchezaji wetu sisi yupo Babu Ali. Subiri dirisha dogo lifungwe utaona. Mchezaji wetu yupo Simba.
Nani tena wewe?
Nakwambia yupo na gari yetu anatembelea. Na ndio maana kwamba Simba Academy ya Yanga Afrika. Mchezaji akishakuwa anataka kuja kucheza timu kubwa.
Au unamzungumzia Kibu Dennis ambaye haonekani?
Rudia tena, mchezaji akishakuwa anataka kwenda kuchezea timu kubwa. Tanzania timu kubwa ni Yanga Afrika peke yake. Ndio maana unaona wachezaji wengi Simba akishakuwa viwango anakuja kucheza Yanga. Mwambie Simba kama yeye timu kubwa aje kuchukua mchezaji Yanga sasa hivi.
Leo niko sehemu ambapo panaweza kubadilisha muonekano na taswira yako kwa sasa. Niko hapa J&R Mtita Unisex Saloon. Dada, mama, kijana ambaye unataka muonekano mzuri, kupendeza kwako ndio fahari yetu, na tuko hapa kwa ajili ya kuhudumia. Njoo tukupendezeshe leo kwa huduma zote za saluni ya kike. Basi sehemu sahihi kwako ni J&R Mtita Unisex Saloon Mikwambe. Usiogope muonekano wa saluni zetu kama vile ambavyo zinaonekana. Ukifika hapa push au vuta, ingia ndani, nenda kahudumiwe kwa mitindo yote ya nywele ambayo sasa hivi iko bora na ina trend hapa town. Bei ni nafuu sana kama nilivyokuambia, simple makeup kwa shilingi 5,000. Unaweza kupata wapi sehemu ambapo unaweza kupata bei kama hii kwa simple makeup? Mbali na hapo, tuna bodrey kwa shilingi 3,000 tu za Kitanzania. Kuosha pamoja na kuseti ni shilingi 2,000 tu za Kitanzania. J&R Mtita Unisex Saloon, karibu upendeze kama mimi vile ambavyo nakaribia siku hii ya leo. Muonekano wa saluni zetu ni nzuri kabisa, lakini pia kitu kizuri ni kwamba wahudumu wetu wanatoa huduma nzuri, na ndio maana nimekuambia karibu siku zote upendeze, vifaa bora kabisa, full AC, yani ukifika hapa no sweat. Na kama nilivyokuambia tunapatikana Mikwambe Maliasili. Ukiwa unatoka feri unapanda gari za Tuangoma au Kibada, unashuka kituo kinaitwa Maliasili, mkono wa kushoto ndipo ambapo saluni zetu zinapopatikana. Tembelea leo kupitia ukurasa wa Instagram kwa jina la @officialjrmtita_unisex. Karibu upendeze.